Tumetengeneza. Yes.
We, aki manzi nimehurumia Prezo. Imagine, guys, tell me why a stranger from nowhere atatoka from nowhere aende mpaka mahali Prezo wako na amshike in a way that ni kama anataka kumstruggle. President of this country. How now? Okay guys, maybe kama huja watch hii video, watch.
Si tumetengeneza. Yes.
Okay, so mmewatch your video. What are your opinions ama what do you think? Because I can see a lot of people wenye wanasema it was scripted, hiyo ilikuwa stage managed. According to me, niko 50-50. Inaweza kuwa maybe ni scripted ama maybe inaweza kuwa ni real. And again, sasa najiuliza, why is it that huyu jamaa alikuwa amebeba Bible? Walai huyu jamaa alichukuliwa teketeke. Alafu najiuliza inakaribiana na scripted juu kwani hao ma security wote walikuwa kwa simu ama walikuwa wanasinzia ama walikuwa wanafanya nini? By the time huyo stranger anafikia President Ruto, imagine disrupting the speech in front of kwani huyu jamaa alikuwa anataka nini? Imebaki guys, wacheni niwaambie ukweli, imebaki tu kidogo muone Lee Funeral kukiwa na hey, muone Lee Funeral ikitrend tukuwe na state burial ingine juu. Guys, tell me where this guy is getting that confidence, courage ya kutoka from nowhere, alafu anaenda mpaka mahali kuna Ruto na saa hizo security wamejaa hapo, presidential security, eh? Inakaa scripted sometimes, inakaa ni kama ilikuwa real sometimes, ni kama huyu alikuwa pia ni kama ni polisi mwenzao. Ai, hii kitu mimi imeni confuse. Lakini guys, kama huyu jamaa angetaka kumaliza Prezo angemaliza within a second. Niambie kama maybe alikuwa na kitu ya kumharm ama maybe kama alikuwa na kitu mbaya tu. Eish, design yenye amefikia Prezo. Aish, mpaka anamstruggle guys. Eh? Ama maybe walikuwa wanafanya hivyo tusahau na bei ya mafuta. Ai, unajua mimi sielewi. And guys, allow me to ask this. Why is it that kila saa Prezo anafanyiwa hivyo? Juu mnakumbuka ile time ya kiatu na bado ile time ingine ya chupa. Like mpaka unajiuliza kwani masecurity wake pia wamechoka na yeye ama inakuaje? Eh? Na hawaogopi? Why is it that masecurity wake hawaogopi? Hmm? We, hiyo kitu manze nimeona mpaka nikashtuka. Unajua una watch mpaka unajiuliza ni scripted ama ni real ama ni AI. Hmm? Kwani huyo jamaa alikuwa na timing aje? Eh? Na kama huyo jamaa angekuwa na nia mbaya, si sahi tungekuwa Kenya mzima nini Kenyan flag iko sahi half raised. We, huyo jamaa ni kama aliangalia mapolisi hivi. Ai, lakini huyo jamaa kwani aish, huyo jamaa he is a hero. In fact anapaswa kupewa kazi kwa hiyo presidential nini security.
Juu sasa guys, tell me, mbona sijawahi ona Ruto ame sorry, late Raila amekuwa kwa marallies na amekuwa na masecurities, but sijawahi ona akifanyiwa kitu kama hiyo. Tena nimeona, I was just reading some comments, naona watu wakisema huu ni Wamunyoro alikuwa ametumana sijui nini. Kama ni Wamunyoro, lakini guys, acheni niwaambie, kama huyu jamaa kwa kweli hii kitu sio scripted, huyu jamaa watamumaliza, watamutuma Sayuni. Eh? Lakini kama ilikuwa stage managed, saa zingine najiuliza, why is it that huyu jamaa alikuwa amebeba Bible? Ama alitaka kusomea Ruto ile nini yenye alikuwa anasema nikiweka Bible chini nitafanya nifanye. Eish. Alikuwa amebeba Bible ya nini? Eh? Ai, huyo jamaa manze, he is our hero. Eh? Alipenya aje? Hebu muniambie, hebu munielezee, muniambie vile alifika hapo. Alifika hapo aje mahali kuna prezo na vile hiyo place manze, eish. Kwani ma security walikuwa wamelala wote ama kulikuwa kunaenda aje? Mimi nataka mniambie. Na kama ilikuwa real haki, huyo jamaa alijieka kwa shida. Wacha hivyo, unasikia Kasongo akisema oh, huyo nitamsaidia tu, ni shida inamsumbua. Anaweza finywa. Kama haikukuwa scripted, huyo jamaa maisha yake yani hiyo ni kuhatarisha maisha. Lakini Kenya manzi kuna Kenya huwezi boeka manzi. Kenya kuna comedians mingi mpaka president wetu ni comedian bana. Na nani kama ilikuanga scripted, nani aliscript? Na reason as to why? Kwa nini? Eh? But guys, kama ni real, because I think this is the fourth time Prezo anafanyiwa hivyo. Nakumbuka time aligongwa na kiatu, akagongwa na chupa, saa hii ndio hiyo. Now I think president should be very careful. I think he is in danger. I think something big is waiting for him. Kuna wengine walikuwa wanasema huyo ni Raila ameanza kumuita, wengine wanasema ni tochi ya Jirongo imeanza kufanya kazi. Eish. Wakenya mtanimaliza siku moja. We Guy, kwani masecurity wamechoka na Ruto ama kunaenda aje? Can someone tell me? Mimi mpaka nimeogopa bana, nikasema aish, kama ni ukweli haikukuwa kipindi, Ruto anafaa akuwe very careful. Like ilikuwa imebaki kidogo guys, kidogo kidogo kabisa. So manzi, let me know what you think about it. Ilikuwa scripted ama according to you ilikuwa real? Hebu mniambie hapa juu mimi nimechanganyikiwa for real.